Katika msimu wa mvua watu wanataabika sana. Utampata jamaa akimwazima mwenzake mwamvuli ndiposa aweze kujikinga mvua, na mwenzie basi atampa mwamvuli na wajikinge mvua pamoja. Ukiangalia barabara kuu zinazoelekea viwandani, kwa mfano industrial area pale jijini Nairobi, utapata watu wanazidi kupiga buga wakielekea kazini wakikula gumzo. Walionafasika wanatafuna mahindi choma wauwau, wasio nafasika basi wanazidi kumeza mate wauwau. Lakini lengo kuu ni kufika pale kazini na kuzidi kulisukuma gurudumu la maisha bila kujali mrengo wa kisiasa, kama uko serikalini ama wewe unaunga mkono upande wa upinzani. Katika hali halisi ya maisha ni vyema basi tuweze kuchagua viongozi na ambao watatusaidia tuweze basi kuzidi kulisukuma gurudumu la maisha kwa pamoja, ndiposa yote 9 10 tuzidi kushanzuka pamoja. Imetimia mida ya saa 1 jioni sawia na saa 12 almaarufu thenasara jioni saa za Afrika ya Kati, na hivyo basi sina budi ila kukukaribisha kwenye muhtasari wa runinga GTN saa 1. Naam, barabara baraka tele ulipo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni jioni nyingine, jioni ya siku ya Jumatano Disemba 13 mwaka 2023, Disemba 13 mwaka 2023, sadfa ili oje. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook tuko moja kwa moja GTN TV Kenya, upande wa YouTube vile vile GTN TV Kenya. Langu jina ni Munanu Makumi. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto amesema kwamba serikali inatambua na kupongeza Wakenya wanaoishi nje ya taifa letu la Kenya katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Aidha, Rais Ruto aliwahakikishia Wakenya wanaoishi ng'ambo usalama katika mataifa wanayoishi na kusema kwamba Kenya ina uhusiano mzuri na mataifa haya. Rais alisema haya katika uzinduzi wa kongamano la uwekezaji wa diaspora katika jumba la mikutano la KICC jijini Nairobi. Victor Kadhumbi anatukujulia idhaa ya muhtasari wa runinga GTN na taarifa hii.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto amesema serikali inatambua na kupongeza mchango wa Wakenya wanaoishi nje ya taifa katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
In our plan, we committed to create a dedicated state department for diaspora affairs whose mandate would be to improve government service delivery, establish a diaspora forum, promote greater local investment by Kenyans living abroad, facilitate through intentional measures greater access to overseas employment opportunities for Kenyans, foster the transfer of knowledge, skills, technology, and technology through strategic engagement, promoting the welfare of Kenya's diaspora, and leveraging our diaspora to enhance Kenya's international profile.
Aidha, Rais Ruto aliwahakikishia Wakenya wanaoishi ng'ambo usalama katika mataifa wanayoishi na kusema kwamba Kenya ina uhusiano mzuri na mataifa haya. Rais alibainisha kuwa serikali itaendelea kushirikiana na diaspora kote duniani kutoa mifumo na miundo ya kulinda haki na ustawi wao. Alisema mchango wao utaelekezwa katika ujenzi wa taifa katika sekta zote za uchumi.
Let us embark on this journey to build a nation that thrives on the collective efforts of its people, both at home and abroad. We are keen to work with you to harness your networks in order to channel more investments to Kenya and create opportunities to move this country forward.
Rais Ruto alisema kwamba serikali imepanua utoaji wa huduma za umma kidijitali ili kujumuisha huduma 14,000.
I can confirm, as indeed my PS Diaspora has, that we have expanded digital provision of public services to encompass 14,000 services, government services. And it is our commitment to ensure full digitization, which has not only enhanced efficiency and integrity in the provision of government services, but also improved revenue collection.
Rais alisema kuwa serikali imeanzisha zoezi la huduma ya ubalozi ya simu ya mkononi ambayo sasa imejumuisha mataifa 22 na kuwahudumia Wakenya zaidi ya 9,000 walio ng'ambo katika maeneo ya karibu zaidi na wanapoishi.
During my first engagement with the diaspora in December 2022, I committed to decentralize, automate, and digitize as many government services as we can, so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service.
Waziri Mkuu na Waziri wa Masuala ya Kigeni Musalia Mudavadi alisema Wakenya hawakuelewa mpango wa serikali wa kubinafsisha baadhi ya taasisi.
We were having a light moment with the president here, and somebody said, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Two distinct things.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika, ambaye alimwakilisha mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, alisema ugatuzi umebadilisha maisha ya Wakenya mashinani.
Investment opportunities in the education sector include establishing training institutions, vocational centers, and e-learning platforms to enhance the skills and knowledge of our workforce. Distinguished participants, the county governments want to collaborate with the diaspora community as active participants in the development journey of our counties and country.
Kauli mbiu ya mkutano huo ilikuwa tujenge Kenya, kuleta mipaka pamoja, kujenga mustakabali wa taifa. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Gathumbi.
Naam, kwenye taarifa nyingine ni kwamba katibu wa mawaziri hapa nchini Musalia Mudavadi ametetea serikali ya Kenya Kwanza siku chache baada ya ukosoaji wa kuuzwa kwa jumba la mikutano la KICC na serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza akiwa katika jengo hili la KICC kaunti ya Nairobi katika kongamano la uwekezaji wa diaspora mwaka huu, Mudavadi amesema kuwa licha ya kuuzwa jengo hili litasalia hapa nchini na taifa la Kenya litakuwa linazidi kupata faida.
One of the news items that was running was that the Saudi Investment Fund had taken up 12% shares in Heathrow Airport. The Saudi Investment Fund purchasing 12% of Heathrow Airport. Now, I bring this as a vivid example because as the Saudi invests 12% in Heathrow Airport, have they uprooted it from London and taken it to Saudi Riyadh? It still remains an asset in the United Kingdom, but they are part of the profit process. We need to get our people to understand that when we talk about broadening the space, it's to bring in capital, to bring in technology, to bring in resources that you may not be able to raise on the local front. Now, it's this kind of engagement that I'll be putting across to you as members of the diaspora to enrich that debate on the local scene so that the broader aspects of us drawing capital and bringing in FDI can be seen from a broader perspective. We were having a light moment with the president here, and somebody said, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Two distinct things. What would be wrong if part of the diaspora fund was to become a fund that invests the Kenyan diaspora fund Becomes part of the partnership in actually commercializing the KICC operations, but it is also an investment that benefits.
Na tukisalia katika ukumbi wa Nairobi ni kwamba asilimia 84 ya Wakenya wanasema kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Hii ni kulingana na utafiti wa TIFA. Asilimia 87 ya Wakenya wamelazimika kupunguza mahitaji yao kutokana na gharama ya juu ya maisha, huku asilimia 84 wakipunguza kwa kiwango cha pesa walichokuwa wakitumia kununua vyakula, nauli na kununua mavazi. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Snida Chege, kulingana na utafiti huu wa TIFA, asilimia 77 ya wale wanaounga mkono serikali wanasema kuwa hali ya maisha imeendelea kuwa ngumu.
Uchunguzi wa hivi karibuni wa shirika la utafiti la TIFA umeonyesha kuwa asilimia 84 ya Wakenya wanachukulia hali ya uchumi wa nchi kuwa mbaya zaidi kuliko mwaka jana, huku asilimia 8 ya wananchi wakidai kuwa uchumi wa taifa kufikia sasa ni sawia na ule wa mwaka jana, huku wengine asilimia 7 wakisema hali ya maisha mwaka huu ni bora kabisa. Vile vile ripoti hii imeonyesha kuwa asilimia 87 wamepunguza matumizi yao ya kibinafsi ili kuzoea gharama ya maisha, haswa katika usafiri, mavazi na burudani. Zaidi ya hayo, ripoti hii ilionyesha kuwa Wakenya waliohojiwa kuhusu utendakazi wa Rais William Ruto, idadi kubwa imeonekana kumpa alama chanya, haswa katika kulinda misitu, kusaidia kilimo, kupambana na uchafuzi wa mazingira, pamoja na kuhimiza watalii na uwekezaji katika utalii. Aidha, Rais amefaulu vibaya katika kupunguza deni la taifa, utegemezi wa fedha kwa wafadhili, kupunguza ufisadi, kuunda nafasi za kazi, pamoja na kupunguza gharama ya maisha. Kulingana na ripoti ya swali kuhusu changamoto zinazokumba serikali ya Kenya Kwanza, wakitaja mfumuko wa bei na gharama ya maisha ikiwa ni asilimia 39, ufisadi kwa asilimia 15, ulipaji wa deni kwa asilimia 8, shinikizo la upinzani asilimia 4, kushuka kwa thamani ya shilingi asilimia 3 na ukosefu wa ajira kwa asilimia 2. Kwa muda sasa, Wakenya wamekuwa wakikerwa na gharama ya juu ya maisha pamoja na ongezeko la kodi, ruzuku inayopunguzwa, kuongezeka kwa bei ya mafuta ambayo ilipelekea nyongeza kwa bei ya bidhaa. Kulingana naye Rais William Ruto akizungumza hapo jana katika hotuba yake ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Kenya, rais amesema kuwa mfumuko wa bei kwa sasa ni asilimia 6.8, chini kutoka juu ya asilimia 9.2 mwaka jana. Mfumuko wa bei wa juu na udhaifu wa sarafu ni swala pia ambalo limeongezeka kwa gharama ya ulipaji wa deni la taifa, ambao kulingana na data ya hazina imeonyesha kuwa deni la Kenya limesalia kuwa shilingi trilioni 10.1 mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu.
You know that almost everybody has been suffering. And then we asked them, what are the two main things of those 87% who've had to reduce expenditure that you've actually reduced your expenditure on? And a clear majority, 84% said food. Earning more than 20,000 shillings a month, the figure 79% is a little bit lower for the people in the other two categories. How that's going to impact on their health, even on mortality, goodness knows. But we can see the situation is extremely difficult.
Kando na hayo, uchunguzi huu ulionyesha kuwa mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto, kulingana na utendakazi wao kutokana na vipimo kadhaa vikiwemo ufahamu, uaminifu, mwonekano, kujitolea, utatuzi wa masuala pamoja na uwazi. Kulingana na ripoti hii, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ndiye anayeongoza kwa asilimia 65, akifuatiwa na mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi kwa asilimia 62, akifuatiwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwa asilimia 58, waziri wa afya Susan Nakhumicha, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen wakifuatia kwa asilimia sawia 57. Kulingana na uchunguzi huu ulionyesha kuwa waziri waliofaulu vibaya zaidi ni pamoja na waziri wa kawi Davis Chirchir kwa asilimia 19, huku wengine wanaovuta mkia ni pamoja na waziri wa jinsia Aisha Jumwa kwa asilimia 23 na wenzake wa hazina Njuguna Ndung'u, Alice Wahome wa ardhi na mwenzake Zakaria Ndung'u wa wizara ya maji wakibugia asilimia sawia ya 24. Ripoti hii ya shirika la TIFA ilipata kuhoji Wakenya 3,009 kati ya tarehe 25 mwezi Novemba na tarehe 7 mwezi huu, huku ripoti inayoonyesha utendakazi wa mawaziri ikifuatia siku tu baada yake Rais William Ruto kuwatunuku mawaziri kadhaa, magavana na wananchi kwa utendakazi wao. Snyder Shege, GTN, saa 1.
Gavana wa kaunti ya Nakuru na ambaye vilevile ndiye mwenyekiti wa kamati ya biashara, viwanda, utengenezaji na maendeleo ya biashara amefurahia miradi na ambayo serikali za kaunti zimeweza kuwafikia. Akizungumza katika kongamano la uwekezaji wa diaspora kwenye jengo la KICC jijini Nairobi, Gavana Kihika ametaja baadhi ya miradi mipya iliyoafikiwa na serikali za kaunti pamoja na serikali kuu, zikiwemo kuweka mikakati endelevu ya uwekezaji, taa za mitaani katika pembe tofauti zikiwemo zile duni sana, njia za kisasa za kujifungua kama ilivyoshuhudiwa kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Mandera mwaka huu, kati ya miradi mingine.
County governments indicates a huge responsibility for the production and service sectors. These functions include crop and livestock production and fisheries, early childhood education and childcare facilities, cultural activities, public entertainment and public amenities, county planning and development, including housing, trade development and regulation, including local tourism and cooperatives, healthcare services, county roads, street lighting and public road transport, soil and water conservation and forestry, water and sanitation, solid and solid waste management services. Implementation of these services and others, whose details we shall share with during the county government session on Friday, have been revolutionary. For example, before 2013, you had to visit the city of Nairobi or a major municipality in this country to experience the beauty of streetlights. Courtesy of county governments, streetlights are in all the counties, including the very small urban areas and centers. Since independence in 1963 and up to 2013, the central government did not employ a single teacher or early childhood education, that's nursery. And courtesy of county governments, there are more than 48,000 teachers of early childhood education and the payroll of county governments. For the first time since independence, Mandera County performed its first cesarean delivery at Takaba Sub-County Hospital in 2014. Esteemed guests, each of the 47 county governments has unique opportunities for investment. Our collective desire is that each county becomes an attractive investment hub. These hubs beckon both local and international investors, particularly our esteemed diaspora community, to partake in the increasing opportunities across various sectors. To catalyze this, county governments have put in place a couple of strategies aimed at attracting and retaining investments. This includes enacting policies and regulations that encourage the growth of specific industries and investing in critical infrastructure. Specifically, each of the county governments has identified at least 5 Value chains that are visible for aggregation and high prospects for.
Naam, na taarifa hiyo kutoka jengo la KICC kaunti nambari 47 kaunti ya Nairobi inanipa nafasi ya kwenda mapumzikoni kwa kidunyu tu. Nikirejea nina taarifa chako, usitakiondoka.
Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ndĩna ihu rwa Chris Mwangi tasikiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*2459# wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku.
Jerusha.
Waingĩrĩra kũ?
Ngũkĩ ya kũingĩra gũkũ na nĩ kwa my sister.
Mũkanu ta njĩra ũrĩa ũrenda ume ũthiĩ, ndĩna wĩra mũingĩ mũno niĩ.
Gĩkĩ ũragũrire kũ?
We nĩ gũthaka ũrathaka.
Itĩ icio warutire kũ cia mĩgio na nyeki?
Atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndĩkĩ-importĩte kuma mũrĩmo we.
Ndwĩ niĩ no ngũtware handũ ngavana agũraga itĩ. Haiya, ta tũthiĩ wone. Tũthiĩ.
Kũ kũu?
Ũgetĩkia kiugo gĩakwa.
Ndathi ndona nĩ ũrimũ nĩ ũgwĩtĩkia.
Ti ũrimũ, ta tũthiĩ wone itĩ icio.
Tũthiĩ.
Nĩ tũthiĩ. Wone itĩ kwagĩra.
Ndige ndera marori. Tũthiĩ.
Tũthiĩ ũrakĩrega.
Ndũgĩtige kũngucia ndũkanũnde.
Rora kametha, rora kametha.
He! Atĩrĩrĩ, nginya kametha gathaka gatha.
Ũrauga atĩa? Rora, rora, gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo recliner, recliner, gĩtĩ kĩega.
Ici itĩ nĩcio ngwenda ici niĩ.
Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kangaroo.
Gĩkĩ.
Gĩtĩ kĩega.
He, niĩ gũkũ nĩ kwamakia.
Wĩra ici na reke ngũthitũre.
Ndĩragũra ciothe ici. Ici ciothe. Gũtirĩ
Nĩ transport ũheagwo burĩ gũkũ.
Ndũ.
Transport nĩ burĩ.
Na wagĩte kũnjĩra nĩkĩ ndeto ĩyo?
Ti nyamũ icio athire kũgĩra cia mĩgio na nyeki.
Reke menye nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ ndĩrathura.
Andĩka maũndũ marĩa ũragerera kwĩ mũthenya ũkamagana gatarũgano. Andĩka maũndũ marĩa ũragerera kwĩ mũthenya ũkamagana gatarũgano.
Kwĩgwatĩra andĩka maũndũ ta skiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*3213# na wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku.
Naam, karibu tena. Kamishina wa kaunti ya Kirinyaga Naiyoma Tobiko amekashifu ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika eneo la Mwea Mashariki pamoja na Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga. Tobiko amesema kuwa namna mifugo hao wanavyoibiwa na kuchinjwa ndani ya eneo moja inaonekana kuratibiwa vyema, jambo na ambalo limekuwa ni kazi ngumu kwa timu ya ulinzi na pamoja na usalama kuchunguza masuala hayo. Mwandishi wetu Gitonga Ndwiri anaarifu.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Naiyoma Tobiko, amekashifu ongezeko wa visa vya wizi wa mifugo na haswa katika eneo la Mwea huko Kirinyaga.
Amesema kuwa namna mifugo inavyoibiwa na kuchinjwa ndani ya eneo moja inaonekana kuratibiwa vyema, jambo ambalo limekuwa ni kazi gumu kwa timu ya ulinzi wa usalama kuchunguza masuala hayo.
Na nataka pia hata gavana asikie ni kwamba wizi wa mifugo. Wizi wa mifugo Mwea West na Kirinyaga West. Sijui ugonjwa inatoka wapi. Unajua kaunti kama hii hatutakani kusikia vitu kama hizo. Alafu makosa wanafanya, wanatoa hapa kufika kwa hiyo miti wamechinja. Hata hakuna nyayo unafuata. Kwa sababu ikikuwa nyama sasa hujui wamempeleka wapi. Zamani nilikuwa natoka mahali ambapo wizi iko, lakini unajua unafuata nyayo. Sasa hii ya kuchinjwa kwa mlango nyayo utatoa wapi? Lakini uzuri ni moja. Hawa watu wamepewa dawa. Ni vile tu hawasikii. Si mnajua ile dawa ambayo wamepewa? Wananchi wa area hii mnajua.
Sasa akiwataka wakaazi kukoma kulalamika majambazi hao wanatoka kaunti zingine, bali wajitambulishe kwa ukaribu na wazee wa kijiji kuwa ni lazima wawe kati yao wenyewe.
Tunawaambia waache, na wasipowaache dawa inaendelea. Si ni hivyo tu? Wakikuja na gari, wakikuja vile wanakuja, shauri yao. Lakini tunawaeleza waache. Na pia sisi tuache uongo kusema ati kaunti ya karibu ndio inatuibia. Nani anaeleza mtu wa kaunti ya karibu ng'ombe iko hapa, mbuzi iko hapa? Si ni sisi? Ni sisi. So tuanze na nyumbani tumalize hiyo ugonjwa.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru akitaka serikali ya kitaifa kuwaruhusu wakulima kununua kiwanda cha kutengeneza mpunga wa Mwea Rice Mills MRM, akisema kuwa wakulima wanamiliki asilimia 45 ya kiwanda hicho na hivyo basi wanapaswa kupatiwa kipaumbele cha kwanza kununua asilimia 55 ya hisa za serikali ya kitaifa.
Yaani kwa kawaida kazi ya serikali sio kazi ya kuendesha viwanda. Lakini kama nimesema hivyo, nimesikiza watu wa Kirinyaga na nimeongea na wakulima wa Kirinyaga, na kuna watu ambao wanataka kuingiza siasa kwa maneno ya MRM, especially watu ambao hawakuwa wamechaguliwa kwa sababu wanataka kucontinue kukua relevant. Mimi nataka kusema hivi kama governor wa Kirinyaga, jarie kana ndikarie, jarie kana ndikarie,
Vile vile, Gavana Waiguru pia akisema serikali ya kaunti itasaidia wakulima hao kupata hisa za serikali za kitaifa ili waweze kuendesha kiwanda hicho.
mimi hiyo MRM iko na shares 45% imeshikiliwa na MRGM, na MRGM ni wakulima wa Mwea. Kweli au si kweli? Mimi niko na suluhisho. Nimejitolea kuenda kuongea na Mheshimiwa Rais ya kwamba MRM kama serikali kuu haitaki kuendelea kukua ndani ya MRM management, hiyo 55% ipewe shares za farmers. Watu wa Kirinyaga ndio wakuwe wana 100% ownership ya MRM.
GTN saa moja, jina langu ni Gitonga Thiuri.
Naam, michezoni ni kuwa mechi za mwisho awamu ya makundi za timu bora bara Ulaya zitakuwa zinaendelea usiku wa leo, huku idadi ya mechi 8 zikichezwa ili kukata tikiti ya kucheza awamu ya raundi ya 16 bora. Baadhi ya timu kama Bayern Munich tokea pale Ujerumani, Real Madrid tokea Hispania, Real Sociedad, Inter Milan, Copenhagen, Arsenal pamoja na Manchester City ni baadhi ya timu ambazo tayari zilishafuzu na kukata tikiti ya kushiriki katika mechi hizi za timu bora bara Ulaya, haswa katika awamu ya raundi ya 16 bora. Basi kumbuka kwamba usiku wa jana kumradhi, baadhi ya mechi ambazo zilisakatwa ni kwamba United alicharazwa na Bayern Munich na baadhi ya timu zikaweza kukata tikiti ya kushiriki katika mechi zile, haswa awamu ya raundi ya 16 bora. Vile vile idadi sawia na ya mechi za jana ni idadi ya mechi 8 zitakuwa zinasakatwa pia usiku wa leo. Mechi za kwanza mbili zitang'oa mida ya saa 2 kasorobo, yani kumaanisha saa 3 bado dakika 15, ambako Leipzig kutoka pale Ujerumani atamkaribisha mwana Young Boys katika taifa la Ujerumani. Crvena Zvezda atamkaribisha mwana Manchester City kutokea pale ligi kuu nchini Uingereza ama timu kutokea taifa la Uingereza. Kumbuka kwamba tayari Manchester City ashafuzu katika mashindano haya, huku mwana Leipzig vilevile akiwa tayari ashafuzu katika raundi ya 16 bora. Mwana Atletico Madrid na ambaye tayari ashafuzu katika mashindano haya na haswa raundi ya 16 bora kutoka taifa lile la Uhispania ataweza kumwalika mwana Lazio Rome kutokea pale Italia. Kisha Celtic kutokea kule Scotland ataweza kumwalika mwana Feyenoord kutokea pale Uholanzi. Mechi na ambazo zitakuwa ni mechi zaidi ya mechi, ni mechi hii na mechi ya tano ambako mwana Dortmund ataweza kumwalika mwana Paris Saint-Germain. Kumbuka kwamba Borussia Dortmund anashiriki ligi kuu ya Bundesliga pale Ujerumani, huku mwana Paris Saint-Germain akishiriki katika ligi ya France Ligue 1 kule Ufaransa. Ni mechi na ambayo itakuwa ni mechi ya siku pamoja na mechi hii ya mwana Newcastle United akimkaribisha mwana AC Milan katika uga wa nyumbani wa St James Park kule Uingereza anakotokea mwana Newcastle United. Mwana AC Milan anatokea pale Milan kule ni Italia. Mechi hizi mbili ni mechi na ambazo zimebeba uzito zaidi, manake ukiangazia timu zote nne hizi na ambazo ziko kwa lile kundi ambapo tulikuwa tunaliita kundi la kifo almaarufu Group of Death kwa lugha ya King'eng'e, au utapata kwamba timu hizi nne hakuna timu tayari ambayo imeweza kufuzu tayari. Kwa hivyo hapa ni atakayeweza kuibuka kidedea, manake mwana Paris Saint-Germain iwapo atapata sare ama ashinde mechi hii atakuwa tayari ashafuzu. Hapa ni timu moja tu ishafuzu na ni timu ya Borussia Dortmund. Kwa hivyo ukiangalia timu tatu kwa hili kundi hazijaweza kufuzu. Timu ya Borussia Dortmund ndiyo tu tayari ishafuzu baada ya kumcharaza mwana AC Milan magoli 3-1 pale San Siro, Italia. Kwa hivyo hapa vita iko kati ya timu hizi tatu, manake iwapo mwana Newcastle United atamcharaza mwana AC Milan kisha mwana Dortmund amcharaze mwana PSG, Newcastle United ataweza kufuzu. Iwapo mwana PSG ataweza kucharaza na Dortmund kisha Newcastle apate sare, atafuzu. AC Milan akiweza kumcharaza Newcastle United kisha mwana Paris Saint-Germain atoke sare ama achalazwe, mwana AC Milan atafuzu. Na iwapo mwana AC Milan kumradhi, na iwapo mwana Paris Saint-Germain ataweza kushinda mechi ya leo dhidi ya Borussia Dortmund kisha AC Milan aweze kutoka sare ama ashinde ama Newcastle ashinde, Paris Saint-Germain ataweza kufuzu. Kwa hivyo hapa mwana Paris Saint-Germain anataka tu angarau sare apate alama moja ama ashinde apate alama zote tatu aweze kufuzu katika raundi ya 16 bora, basi ajiunge na mwenzake mwana Borussia Dortmund. Kwa hivyo mechi hizi mbili ni mechi na ambazo zitakuwa na uzito wa aina yake. Mechi nyingine itamshusha mwana Antwerp na ambaye atamwalika mwana Barcelona tokea pale Hispania. Barcelona tayari ashakata tiketi ya kucheza raundi ya 16 bora. Vile vile mwana Porto kutoka kule Ureno atamkaribisha mwana Shakhtar Donetsk kutoka Ukraine na tayari mwana Porto ashafuzu. Kwa hivyo katika kundi hili Barcelona na Porto tayari washafuzu katika raundi ya 16 bora. Na basi hivyo ndivyo mambo yatakuwa yakizidi kusakatwa katika usiku wa leo, na kesho mida ya saa 7 mchana mkuu na mwandishi wetu Sinaida Chege atakuarifu matukio ya mechi zote 8 hizi, maanake itakuwa mimi mwenyewe nikiziangazia mechi hizi kwa kina tukisaidiana na wenzangu Kenya One pamoja na Mridhi Shura, bila kumsahau mwandishi wetu Victor Gadhumbi. Na taarifa hiyo basi kutoka kule Uingereza na haswa kule katika zile nchi za Uingereza na haswa kule Ulaya, basi inanipa nafasi ya kuweza kutia kikomo muhtasari wetu wa runinga GTN saa 1. Lakini nakushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji kwa kunipa muda wako diposa nizidi kukupasheni nikibarua nawe kuhusu matukio kadri yalipokuwa yakizidi kutokea katika pembe zote za ulimwengu. Shukrani za dhati kwa mpiga picha wangu Kenya One, mwerekezaji wangu Shazi Queen, siku zote producer wangu ama mzalishaji wangu anatambulika kama vile producer Muridhi Ishura ama Peter Ichuna, na vile vile Sandra na ambaye anahakikisha kwamba sauti inakuja ikiwa nyororo zaidi. Kwa hivyo ninasema shukrani za dhati pamoja na waandishi wetu wa habari na ambao walikuwa wamekita kambi katika maeneo tofauti wakiongozwa na Victor Gadhombi Kitonga Duri pamoja na Sinaida Chege kati ya wengine na ambao wamefanya kazi kuntu zaidi na kuhakikisha kwamba tunazidi kupokea taarifa jinsi zimekuwa zikitokea katika maeneo tofauti tofauti. Kufikia hapo sina la ziada, lakini siku zote kabla niondoke studioni lazima nikuache na dibaji la siku. Sikiza hii na usikize kwa makini. Unavyoishi sasa ni tunda la mawazo wako.
Hatua kwa hatua na unazidi kuyafikia maisha na ambayo ulizidi kutamani kuyaishi tangia kitambo. Hivyo basi panua fikra zako, panua mienendo yako, ndiposa uzidi kucheka kikubwa, kutekeleza makubwa, kutamani makubwa, kuweza kuyaomba makubwa, na siku zote inshallah itakuwa heri mwishowe na tuweze kuishi maisha na ambayo unayatamani. Hivyo basi usijidunisha, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munanu Makumi. Alamsiki.
Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ndĩna ihũrwa Chris Mwangi tasikiza tune ya thimũ yaku. Hihinya star 837 star 2459 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku.
Jerusha.
Waingĩrĩra kũ?
Ngũkĩaga kũingĩra gũkũ na nĩ kwa my sister.
Mũkanu ta njĩra ũrĩa ũrenda ume ũthiĩ, ndĩna wĩra mũingĩ mũno niĩ.
Hey, gĩkĩ ũragũrire kũ?
We nĩ gũthaka ũrathaka.
Itĩ icio warutire kũ cia mĩgio na nyeki?
Atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndĩkĩ-importĩte kuma mũrĩmo we.
Ndwĩ niĩ no ngũtware handũ ngavana agũraga itĩ. Haiya, ta tũthiĩ wone. Tũthiĩ na ũgetĩkia kiugo gĩakwa.
Kũu Ndathi ndona nĩ ũrimũ nĩ ũgwĩtĩkia.
Ti ũrimũ, ta tũthiĩ wone itĩ icio.
Tũthiĩ.
Nĩ tũthiĩ. Wone itĩ, itĩ kwagĩra.
Ndige nderore marore. Reke tũthiĩ.
Tũthiĩ.
Ndũgĩtige kũngucia ndũkanũnde.
Ũrakĩrega. Rora, rora kametha, rora kametha.
Atĩrĩrĩ, nginya kametha gathaka gatha.
Ũrauga atĩa? Rora, rora, gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo recliner, recliner, gĩtĩ kĩega.
Ici itĩ nĩcio ngwenda ici niĩ.
Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kangaroo.
Gĩkĩ.
Gĩtĩ kĩega.
He, niĩ gũkũ nĩ kwamakia.
Wĩra ici na reke ngũthitũre.
Ndĩragũra ciothe ici. Ici ciothe. Gũtirĩ kĩndũ.
Nĩ transport ũheagwo burĩ gũkũ.
Ndũ.
Transport nĩ burĩ.
Na wagĩte kũnjĩra nĩkĩ ndeto ĩyo?
Ti nyamũ icio athire kũgĩra cia mĩgio na nyeki.
Reke menye nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ ndĩrathura.
Ndũgetĩkĩre gĩconoko ta gĩkĩ. Generation Furniture Mart nĩ njũru cia wendi wa furniture star, kabati, metha, dining table, itanda gatagatĩ kaingĩ. Nĩ gũkũgwatĩra ũgemu ta ũyũ gwaku. Tũcere nduka-inĩ itũ mwena wa Skuta, kaunti ya Nyĩrĩ, kana ũhũre thimũ namba 0721 174 477 na nĩ twĩkaga delivery. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort.
Yeah, ate maugaga rap ndingikandikana na kimbere nwane mwakifaa nini niene meandikaga ngamithoma na ngamina njisongwete njara nde na mbara nwanga para cia gupara para kamusara chora chora cia maswara ndienda kwamba kwara mara mara mamba kwara mara meterere mara mambe kwara ma ara magotano na mare cia bwa mare mondo momo na mbera cia rusera makirwara kia mukera ambotumire kiongo tiga gwitio bwanda gutibwa mugongo ndigi ciethagwa inya inya cia gukamba na inya cia kugwata inya cia gukamba na inya cia kugwata amba wambe we amba wambe we je amba wambe we. Eyo eyo mwirori wa GTN TV na mafans wote wa GTN TV manze, tunawashukuru sana kwa kutuwatch. Mi naitwa Jipizo 254 kana kijana wa Bush na akili ya jiji. Niko hapa kuwa wish a Merry Christmas 2023 and a happy prosperous New Year 2024 manze. Watu wajibambe, watu wajibambe na watu wa watch GTN TV. Thank you so much manze. Cheers.